Watu wote yawafaa barani na visiwani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Inayavuka mabonde na kupanda milimani, hata ikipigwa konde haidondoki njiani, inakwenda chonde chonde, yagusa maishani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Mbeba njozi akifa na kuzikwa kaburini, njozi yake haijafa, mawazo yake makini, hayo hayawezi kufa, yatadumu duniani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Njozi haiwezi kufa kama yatoka mbinguni. Yaweza kutiwa ufa hata kupata huzuni, lakini haitakufa hata wakirubuni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa.
Pasta, njozi haiwezi kufa.
Ni kweli.
Yaweza tiwa jeraha na kusukumizwa chini ili kuondoa raha na mwenye njozi moyoni na kuipatia karaha kwa nguvu za kishetani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza kusalitiwa na watu wa duniani kwa jeuri, kuvamiwa na majeshi ya shetani au kudharauliwa. Hii nayo inawezekana. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza kuzomewa na watu wa kijijini au mate kutemewa na wasomi wa mjini. Chochote ikitendewa haijali asilani. Kama yatoka mbinguni, pasta, njozi haiwezi kufa.
Haiwezi kufa.
Wanaweza kumuua aibebaye moyoni, ili njozi kuiua kwa kuitupa motoni, hapo watajiua. Njozi haifi motoni. Kama yatoka mbinguni, njozi.